Kutoka maeneo mbalimbali ya taifa. Wakazi wa Murang'a huenda watashuhudia tena vuta nikuvute katika sekta ya maji kaunti hiyo. Hii ni baada ya gavana wa Iria kuzungumza ama kuzungumzia shughuli anazoendesha ambaye ni waziri wa maji katika kaunti hiyo Joseph Wairagu, ambapo amezitaja kama shughuli zenye maana fiche za kisiasa ya mwaka 2022. Kumbuka kwamba wananchi katika kaunti ya Murang'a kwa sasa wanateta kwamba hawana maji safi ya matumizi licha kuwa maji mengi ambayo yanatumika hapa jijini Nairobi yanatoka katika kaunti hiyo. Hebu sasa tuungane naye mwenzangu Stanley Mbicho katika kaunti hiyo ya Murang'a na tufahamishe mengi zaidi. Stanley, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Je, tatizo liwapi katika sekta ya maji kaunti ya Murang'a?
Naam, shukran sana Nicholas Wambua na karibu sana mtazamaji katika kaunti 021. Hii leo tunazungumzia swala ambalo huenda likalikumba kaunti ya Murang'a kutokana na vuta ni kuvute ambazo zimeanza kuchipuka katika kaunti hii kati ya gavana Wa Iria na katibu mkuu katika Wizara ya Maji afisi ya Rais Joseph Wairagu. Ikumbukwe kwamba mtazamaji, wiki iliyopita Wairagu ambaye ni katibu mkuu katika wizara hiyo alitembelea kaunti ya Murang'a ili kuja kuchunguza ama kutembelea tu kuangalia mikakati ambayo inaendelea katika miradi ambayo imewekewa kitita cha zaidi ya bilioni 6.2 katika kaunti hii, miradi zaidi ya 45 ambayo serikali kuu imetoa fedha za kuwa kwamba miradi hiyo ikuwe ikiendelea. Miradi hiyo kwa sasa mtazamaji inaendelea, ila kwamba sasa gavana Wa Iria amejitokeza kuzungumzia hafla yake katibu huyo kuja hapa katika kaunti ya Murang'a, na alionekana mwingi wa uchungu huku akisema kwamba ataleta vita dhidi ya katibu huyo, manake huenda kulingana na matamshi yake ambayo amekuwa akizungumza gavana Wa Iria ni kwamba yule katibu ana maana fiche za kisiasa katika kaunti hii. Leo asubuhi nilipata kuzungumza na katibu huyo Wairagu, Joseph Wairagu ukipenda, na alisema kwamba yeye hataki kulizungumzia swala hili manake kulingana na pale ambapo yeye amesimama kwa msimamo wake na shughuli ambazo ametwikwa kuziendesha katika kaunti zote hapa nchini ni kwamba atazitembelea miradi hizo tofauti tofauti ambazo zinaendelea. Wiki iliyopita KTN News iliweza kufika katika eneo la Gatanga ambako maji ya mto ama ukipenda mto ule wa Ndakaini, maji hayo hutoka katika kaunti hii na kuelekezwa katika kaunti ya Murang'a. Mtazamaji, ikumbukwe kwamba kuna miradi kuu na miradi ile ndogo ambayo inachipuka katika kaunti hii. Miradi hii mojawapo ikiwa ni ile ya Northern Water Collector Tunnel, inatoa yale maji kutoka kaunti hii ya Murang'a na kusambaza katika jiji la Nairobi kando na viungo vyake. Kaunti ya Nairobi inapata maji zaidi ya asilimia 80 kutoka kaunti ya Murang'a, na wakazi wa Nairobi hivi sasa tunavyozungumza maji yao hukatizwa angalabu kwa siku 4, ila maji ambayo yatakuwa yakitoka kutoka kaunti hii ya Murang'a, yakitoka kutoka katika mito mitatu, Gichike, Maragua na mto mwingine ambao yatakuwa kikusanywa kutoka hapa yatakuwa kielekezwa Nairobi, zaidi ya lita 1,040, milioni 1,040 ya lita za maji zitakuwa zikielekezwa katika kaunti ya Murang'a ili kuwafaidi kunradhi, katika kaunti ya Nairobi kuwafaidi nyinyi wakazi wa Nairobi. Ila sasa kumechipuka tu mshike mshike ama vuta ni kuvute, manake gavana Wa Iria anasema hafla yake Wairagu kuja hapa katika kaunti ya Murang'a huenda ina maana fiche za kisiasa, na amesema na kuapa kuwa ataenda kotini. Moja, atakuwa akienda kotini kumshtaki Wairagu kwa kuwazuia wakazi wa Murang'a kupata maji safi kupitia mifereji kutoka Ndakaini, na pili kwamba kutembea kwake hapa alifika na akaja kufungua miradi ya kuchimba visima pia ambayo ni mojawapo ya miradi ambayo inaendeshwa na serikali kuu. Na tatu, anasema kwamba wakazi wa Murang'a wamedhalilishwa, kwamba wanapatiwa maji ya kisima, huenda wapatiwe maji ya kisima na ila badala yake kupatiwa maji yale ambayo yanatoka Ndakaini, maji safi. Na ndicho kilio chake gavana Wa Iria ambacho anasema hata sitisha vita vyake kupigania wakazi wa Murang'a kuhusiana na swala hili zima. Ikumbukwe mtazamaji, pia kando na swala hili lote kumekuwepo na vita ambavyo vilikuwepo kati ya kaunti ya Murang'a na kampuni za maji ambazo zinasambaza maji katika maeneo tofauti tofauti, kwamba katika katiba inakubaliwa kwamba ama imeorodheshwa katika katiba kwamba baada ya ugatuzi ama serikali za ugatuzi kuja katika kaunti, basi kampuni zote za maji zinafaa kuipa kaunti zote rasilimali ambazo wanaziendesha katika kusambaza maji, lakini kuna mikakati ambayo imewekwa na kwa sasa.
Sababu ya hiyo kuna shughuli mingi ambazo zilikuwa zikikija katikati ya vita hivyo, na kesi nyingi bado zipo kotini zikisubiria kufanyiwa uamuzi. Ni shughuli ambayo imekuwa ikiwatatiza kuwapatia wakazi wa Murang'a sintofahamu ya jinsi mambo yanavyoendeshwa ama jinsi watakavyopokea maji. Mimi mwenyewe nilipata kutembelea katika maeneo tofauti tofauti. Hivi mtazamaji, katika eneo bunge la Gatanga, hususan katika eneo la Ithanga, ni sehemu ambazo huwa ni sehemu kame, ila ikumbuke kwamba katika sehemu hiyo kame kuna mradi ambao unaendelea ambao umepatiwa hifadhi ya kitita kimoja tu kati ya zile ambazo zinaendelea katika kaunti ya Murang'a, ili kufahamike kwamba miradi yote ambayo inaendeshwa hapa kaunti ya Murang'a na serikali ile kuu hamna hata moja ambayo imekamilika, ila bado zinaendelea, na huenda basi hizi vuta ni kuvute za shughuli zako unakuja kuziendesha hapa. Mimi ndiye gavana wa Murang'a, mbona usije kupitia kwangu ukapate kujua wakazi wa Murang'a wanahisi vipi? Lakini ili tuweze tu kupata tu taswira ya jinsi wakazi wa kaunti ya Murang'a.
Na Stanley,
Naam.
Stanley, naomba kidogo tu niweze.